Sikia baba anakuja.
What did you just say?
Mi nimesikia baba anakuja.
Yes.
Sasa si nimesema hivyo tu. Na ubaya gani hiyo? Sasa spika wa bunge. Ewe Akimani Ichung'wah.
God have mercy upon us. What are you saying?
Don't touch the anointed one.
Don't tell me.
Apostle, tunajipanga kuenda Addis Ababa, kuna elections za AU.
Niko tayari kabisa.
That's good though.
Kama wewe uko ready, si ujilete tuende, hakuna time ya kupoteza.
Unaweza nibukia ndege?
Mimi siwezi, wewe enda mwenyewe, kwani hauna ID?
Na wewe utaenda.
Wewe ulisikia hiyo wapi? Mimi lazima niende ni support baba.
Tutaenda.
Lazima. Hiyo mimi siwezi kosa, kwani unataka nifanye nini nyumbani?
Si unabaki na watoto?
Hivyo ndio ulinifanyia last time, ukaninyima pesa ya kwenda kusupport timu yetu huko AFCON.
Watu wangapi nimepea pesa hapa?
Usiniambie mambo ya watu wengine, mimi natetea side yangu cause mimi ndio ulininyima.
Sipeani kwa sababu ya akili zangu. Napeana tu kulingana na vile Roho anani instruct.
Kama ni hivyo, mbona mimi uliamua kuniaibisha mbele ya watu hadi nikapatikana kwa news?
Kama ameniambia nisikupatie meza wewe kwenda kwa government.
God forbid.
Jemo, imagine mimi sitarajii mtu kama wewe kunitreat hivyo. Si wewe ni church leader?
I repeat. Kwenda kwa government.
Sasa kama utaendelea hivyo, wewe ni kiongozi aina gani? Cause viongozi wengine huku nje wanatoa msaada bila kulalamika.
Mimi hamkunichagua.
Usiongee hivyo. Hii calling ulipata ni ya kusaidia wadogo wako watatue shida wako nazo.
Na aliyeniita ndiye atanicommand.
Apostle, mbona leo unaongea ukiwa na kiburi na madharau hivyo?
Maana unakaa na watu hapa, wakitoka hapo nje wanaanza kukutongoza ati hajalipa nyumba.
Kama hajalipa si anafaa kusaidiwa at least rent ya 2 months ndio asitupwe nje.
Nione ukipea mtu hapo nje.
Ewe.
Nione.
Mimi lazima nitawatafutia kakitu iwasaidie mahali. Life huku nje ni ngumu sana.
Nyinyi wenye magari, nione mtu anakufuata hapa.
Sasa Maina, mtu akikufuata akuombe support na kweli wewe unaona anaumia, utafanya aje?
Piga yeye kofi.
What? What did you say?
Piga yeye kofi.
Oh!
Nitakuwekea bodi.
Na lie. God have mercy upon us.
Hiyo hapana. Unaweza kuwa unataka mimi nifungwe jela. Heri nimsaidie kile kidogo niko nacho aende kwake.
Tumekuja kutafuta Mungu, si kutafuta watu.
Nani? Nauleza wewe.
Si kutafuta misaada ya binadamu.
Wewe kama life yako iko sawa, mind your business. Mimi lazima nitasaidia watu.
Alaaniwe yule mtu anayemtazamia mwanadamu.
Apostle, change hiyo character. Utapiga aje mama ako na mtoto kofi juu tu amekuomba support?
Amezaa na wewe? Rudisha kule ulizalia.
Haifai hivyo Apostle. Mama ako na mtoto anafaa kuangaliwa cause labda hata huko mahali anaenda hana nyumba.
Lala nje.
What?
Lala nje.
Alafu nikikuuliza wewe unaweza saidia nani kwa hii maisha, unaanza kusema ati sina heshima.
Ngojeeni waheshimiwa wale mlichagua. Au mlichagua watengeneze barabara na maji, edeeni wao.
Walai Maina, haukuangi hivi. Hii hasira yote ulitoa wapi of late?
Niliona watu wakinishambulia ati yule mama sikumsaidia.
Na si ni ukweli haukumsaidia, kwani unataka sifa za bure?
Hapa si mahali ya pesa.
Ai. Ai, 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 ai.
Then Maina, unafaa kujua hata kama mimi natetea hao watu, pia mimi nimelemewa kulipa rent yangu, imejaa sasa ya 2 months.
Kwenda kwa government kuna nyumba zile zinapeanwa.
Jemo, mimi nimekuuliza tu vizuri. Sasa ukifanya hivi, ni nani atakuwa mfuasi wako in future?
I'm not doing sarakasi ndio watu wanipende. I wish mnipige na mawe. Ndio mkulane wenyewe.
Hata mambo ikiwa hivyo, kama umetusaidia mimi sioni shida, cause kitu cha muhimu ni kusaidiana.
No. This is 2025. Salimia mtu mwambie mambo imebadilika.
Imagine hawa watu wote hapa wanaelewa tu Kiluhya. Hebu changamka.
Vindu vya change.
Hapana, sio hivyo Apostle.
Will you keep quiet?
Unafaa kusema vindu vichenjanga ndio ikuwe rahisi kueleweka.
Nilikuwa nasema vichenjanga, wakaniambia hapana, ni vya change.
No, I can't believe that. Labda niulize mtu mwingine.
Because of speaking English.
Now you think that God can accept you because of that.
Huyo sio kama wewe unaongelesha watu vibaya as if ulishafika mbele ya wenzako.
Unafikiria sasa Mungu utamuattract na money?
Sijasema hivyo, but si hata wewe unajua money is everything. Ukikosa kitakuramba ile serious.
Takataka hizi umeokota huku ukanyang'anya watu.
Apostle, that doesn't matter. Bora mimi niko nayo, life iko sawa. Ala.
Shamba si yako.
It's about to go down.
We mwenyewe si wako.
Nani alikushauri hivyo sasa? Unajua wewe unapenda gossip sana. Hakuna siku utatafuta facts.
Saa zingine nasikia nachukia sana.
Hiyo ni shauri yako. Sasa sisi inatuhusu aje kimaisha, to be fair?
This is the message now because you are now finalizing.
Hiyo ni lugha gani unaongea, Maina? Mimi sijawahi patana na any word in English kama hiyo.
Surely, surely.
Inafaa kuwa finalizing.
Finalizing, finalizing.
Absolutely. Unafaa kuzingatia pronunciation yake ndio ueleweke kwa njia poa.
Ah.
Yeah, it should sound like finalizing. Ebu rudia nikusikie.
Sasa huyu anaongea na Kiingereza na ataenda na gari ya moshi, mimi nitaenda na first class.
Hata upande ndege na haujui English, bado tu wewe ni mshamba.
Wewe ni buri wewe.
Yeah, I'm serious. Don't take it like a joke.
Hata uongee kisigu yako huko.
Anyway, it's okay. So leo unanipatia verse gani nimalizie siku?
Soma Ecclesiastes.
Hiyo ndio verse gani, Apostle, na inapatikana kwa Bible gani?
Ecclesiastes. Ecclesiastes. Eh?
Oh, nimekuelewa. Hebu sema Ecclesiastes.
Ecclesiastes.
Oh my God. Hey God.
Hiyo nayo ilitoka wapi?
Hiyo iko kwa Biblia, kwani unataka kusema hujawahi patana nayo tangia hata ukiwa shule?
Hiyo nikisoma haikuweko.
Ilikuwa bana. In fact, time ya CRE ilikuwa tu lazima upatane nayo during Bible study.
Hata kama ilikuweko, walimu hawakutuambia hiyo.
Hakuna, ilikuwa bana. Ni venye tu wewe ulikuwa always absent minded time ya lesson. Hiyo ndio ukweli Maina, itabidi uzoee. Hi guys, welcome back. This is Dawoh KE na appreciate for coming back. Hapo ndio tumefika tamati ya clip ya leo. Kama kawaida, we will be back tomorrow. Remember to always tune in ndio usikose our latest videos. Thank you for watching. Thanks for subscribing. Remember to turn on the notification bell for the latest updates. Thank you for those who are commenting. Thanks for those who are sending in their request. Tutazishughulikia tukisonga. Alafu the most important thing to our newest fans, remember to subscribe, comment ndio at least tuku big up, then like, share, invite your friends to do so, alafu tutasonga mbele fiti. So tomorrow we are working on a new one. Kama kawaida at exactly 6 p.m. we will upload a brand new one. For those who are always here, my returning viewers, we appreciate your presence. Tunaifeel because ukicomment tunajua uko in. So drop in your request in the comment section, tutakubig up tukisonga. I wish you a nice day. Remember to always come back because every day we are giving you a brand new video. I wish you all the best. Thank you very much. Have a nice day.